Habari! Leo nawaletea recipe simple sana jinsi ya kupika choroko za nazi, wengine wanaita pojo. Mboga hii ni tamu sana kwa wali sana sana sana. Mahitaji yako, utachukua maji kidogo na utachemsha choroko zako, hakikisha hujachemsha sana. Wengine wanaita pojo. Na zikiiva basi utachukua mafuta yako kidogo, utaweka kitunguu, karoti, hoho pamoja na nyanya. Jamani, mimi siivishi veggies hizi wala siunguzi mafuta, ndio maana unaona nimeweka vitu vyote kwa pamoja. Nitatia chumvi kidogo, nitaacha mpaka nyanya ziweze kuiva pamoja na karoti. Kama umezoea kuunguza mafuta na kitunguu ni wewe, mimi huo ndio upishi wangu. Baada ya hapo, chukua choroko zako ambazo zimeiva. Baada ya hapo utakoroga vizuri. Mboga hii ni tamu sana na wali. Unaweza lia chapati, kama kule kwetu Kenya wanapenda sana kulia na chapati. Unaweza kula na mandazi, yani ni mboga tamu sana. Hakikisha imeiva vizuri pamoja na yale maji uliopikia. Baada ya hapo utachukua tui zito na utaweka. Hakikisha mboga hii inakuwa na mchuzi, kwa sababu ladha ya pojo ama choroko ni maji, yani mchuzi. Kwa hiyo hakikisha imeiva vizuri, nazi yako itapoiva kama hivyo unavyoona, rojo zuri sana. Pishi hili ni simple sana na niliona nishare na nyie. Simple sana, ni mboga ya haraka na isiyokuwa na mambo mengi. Basi msisahau kulike video hii, msisahau kusubscribe kwa elini.